Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kipekee sana tunaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya na namna jinsi ambavyo ameendelea kuwa pamoja nasi akitulinda na kututunza na kuendelea kuwa pamoja nasi hata siku ya leo. Tunaendelea matafakari yetu kama ambavyo tulianza, na ni katika somo lile lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta au majengo ya kanisa. Katika eneo hili tumeendelea kutazama au kuona maeneo ambayo kama kanisa tunahitaji kuyatazama kwa upya, tunahitaji kuongeza nguvu, na kama tunataka kanisa tushinde, kama tunataka kanisa kusudi la Mungu litimie katika dunia hii, kama tunavyoomba, kama tunavyosema katika sala ya Bwana kila siku, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, ufalme wako uje. Kama tunataka jambo hilo litimie katika maisha yetu, basi ni lazima maeneo hayo tuyamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tumekuwa kwa muda mrefu tukiendelea kutazama eneo hili kwa namna ya kipekee sana, ambapo tumekuwa tukitazama maeneo saba pia yakijulikana kama milima saba ya jamii ambayo kanisa linahitaji kuimiliki au kuiteka ili Mungu aendelee kuonekana kuwa mfalme na mtawala na mapenzi yake yaonekane au yatimie kama tunavyokuwa tunaomba katika nchi. Bwana asifiwe. Sasa tumekuwa tukiangalia eneo mojawapo ambalo ni eneo la imani, eneo la imani au dini au kiroho. Imani au dini au kiroho, spirituality. Ni eneo ambalo linaathiri maeneo mengine yote, lakini pia linaathiriwa kwa kiwango na kiasi kikubwa sana na maeneo mengine. Yaani kiroho kikiwa kizuri, basi maeneo mengine yataathiriwa vizuri, au tutaweza kudhibiti maeneo mengine vizuri, kwa sababu hakuna jambo ambalo halina msingi wake katika ulimwengu wa roho. Hakuna jambo ambalo halina msingi wake katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo halisi humwabudu katika roho na kweli. Na ni katika muktadha huu kwamba Mungu ni roho, si tu sasa katika kumwabudu, lakini tunajua Mungu kama roho ndiye aliyeumba dunia, nchi, ulimwengu wote, dunia, nchi na vyote viujazavyo pia, tena kwa neno. Katika vitu vyote alivyoviumba ameviumba kwa neno, kasoro kitu kimoja ambacho ni mwanadamu. Yeye Mungu alimuumba mwanadamu kwa kuanza na kufinyanga udongo na kisha kupulizia pumzi ya uhai. Kwa hiyo unaweza ukaona kama Mungu ni roho, na katika kuumba kwake kote ameumba kwa neno, ina maana vitu vyote unavyoviona chini ya jua vimeumbwa kwa namna ya kiroho. Maana kama unaweza ukasema na iwe, na miti ikatokea, ukasema na iwe, na mimea ikatokea, na wanyama na wadudu na kila kitu kikatokea. Kama unaweza ukasema na iwe, kwa neno maji yaliyokuwa yamefunika uso wa nchi yakajitenga, pakaonekana mahali pakavu pakaitwa nchi, lakini pakaonekana maji yaliyojikusanya yakaitwa bahari, yakaitwa mito na maziwa. Basi kila kitu asili yake ni ulimwengu wa roho. Madini na kila kitu kilicho chini ya ardhi na chini ya nchi asili yake ni rohoni. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa nini sasa kama vitu vyote ni asili yake ni rohoni, nguvu ya ulimwengu wa roho juu ya vitu hivi, nguvu ya ulimwengu wa roho juu ya vitu hivi. Katika ulimwengu wa roho kuna maeneo matatu au pande mbili au maeneo mawili. Moja ni ulimwengu wa roho unaotawaliwa na Mungu mwenye kuumba mbingu na nchi. Lakini upande wa pili ni ulimwengu wa roho unaotawaliwa na kiumbe ambaye aliumbwa na Mungu lakini akaasi, Shetani na malaika zake au mapepo. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unatawaliwa au una vitu viwili. Ulimwengu huu wa nuru, yani upande wa Mungu, na ulimwengu huu wa giza, yani upande wa Shetani. Sasa kitu ambacho cha kushangaza kidogo, interesting, ni jinsi ambavyo upande wa giza unajua siri hizi na unazitumia sana. Watu wanaotafuta mali, watu wanaokwenda kuchimba madini, kutafuta madini, kutafuta rasilimali zilizofichwa ardhini, aidha zikiwa ni za asili, lakini zilizofichwa ardhini pia na watu. Wa Tanzania tunaofahamu ya kwamba kuna mali mengi ambayo yako chini ya ardhi au yamefichwa chini ya ardhi yakiwa yameachwa na Wajerumani. Na watu wanaotafuta mali zile pamoja na kutafuta na mali nyingine za asili, madini, wanajua kwamba asili ya mali hizi ni ulimwengu wa roho, na hutangulia kufanya mambo ya rohoni ili waweze kuzipata. Hutoa makafara ya damu, aidha za wanyama, lakini wakati mwingine hata damu za wanadamu, ili waweze kupata mali. Jambo la kushangaza, kanisa linataka listawi, linataka kuteka, linataka kumiliki, linataka kuendelea na kushamiri, kama ilivyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu, teka, miliki, stawi, bila kuzingatia kanuni hii ya ulimwengu wa roho, kwamba vitu vyote asili yake ni ulimwengu wa roho, na ni lazima utawale ulimwengu wa roho, au lazima ujiungamanishe, uconnect na ulimwengu wa roho ili umiliki vile vitu vya ulimwengu wa asili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hii tunaendelea kutafakari na kukumbushana ya kwamba ni lazima kanisa limiliki na kutawala maeneo haya saba tuliyataja. Lakini katika maeneo yote tumekaa sana katika eneo la dini au eneo sasa la kiroho, eneo linalohusiana na imani. Kumbuka, kwenye imani au kwenye dini ziko dini nyingi, na wenzetu wa dini nyingine, wa imani nyingine, wana juhudi sana na wamezama sana katika imani zao na dini zao na kiroho chao katika kufanya mambo ya asili, katika kuteka, kumiliki, kutawala na kustawi. Nenda madukani kule Kariakoo na sehemu nyingine yoyote, ukute mahala ambapo Mhindi anafanya biashara. Vizia asubuhi kabla hajafungua duka, ili akifungua duka uwepo.
Siku kama utaona Mhindi anakuja anafungua duka lake na kuingia na kuanza kuuza duka hilo, njoo niambie, Mhindi huyu atakuwa na shida. Wote watafungua maduka na watakusubirisha muda wa kutosha, dakika 10, 15, pengine nusu saa. Wako ndani wanafanya ibada, wanafukizia udi na uvumba na ubani miungu yao, miungu ya biashara. Watasoma dua zao kwa miungu yao, miungu ya biashara. Na watu wa imani nyingine kadhalika wanajua hili. Sina hakika, na pengine niulize, ni Wakristo wangapi ambao wanaanza biashara zao kwa maombi? Wanaanza biashara zao kwa kuzikabidhi au kwa kuziweka wakfu kwa Mungu wao wanayemwamini, Mungu aliye hai. Ni watu wangapi ambao wanaanza biashara zao kwa kutoa katika mabano kafara, kafara ya kibiblia. Kafara ya kibiblia ni maombi, ni damu ya Kristo au damu ya Yesu. Ni wangapi huanza ibada kazi zao, au tunaanza kazi zetu maofisini, biashara zetu na shughuli nyingine zozote zile kwa kufanya kafara au ibada ya Kristo? Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona ufahamu wa ulimwengu mwingine kuhusu walio nao, kuhusu kuteka, kumiliki na kustawi. Lakini kanisa tunaona mambo yanaweza yakaenda yenyewe, yakaenda tu. Na ndio maana tunaendelea kukumbushana katika eneo hili. Tunaporudi au tunapoendelea sasa kutazama na kutafakari eneo hili ambalo ni eneo la dini au imani au kiroho, spirituality, tukumbushane au nikukumbushe kwamba eneo hili tulisema roho au adui anayekalia eneo hili, anayemiliki eneo hili ni anafananishwa na moja ya mataifa saba yaliyokuwa yamekalia ile nchi ya ahadi. Kumbuka, kuteka, kutawala, kumiliki na kustawi kunahusiana na nchi, kunahusiana na hata andiko hili ambalo limetoka katika Hesabu 33 tunalotembea nalo mwaka huu linahusiana na wana wa Israeli kuirithi nchi ya ahadi. Lakini maeneo yale walipokuwa wanarithi nchi ya ahadi tayari yalikuwa yamekaliwa na mataifa saba. Biblia inasema ni mataifa saba makubwa yenye nguvu kuliko taifa la Israeli. Sasa katika eneo hili la dini, imani au kiroho, adui au taifa lililokuwa linamiliki kwenye eneo hili ni Mperizi. Mperizi akisimamia ibada ya sanamu. Yaani neno Mperizi kwa Kiebrania ni ibada ya sanamu. Na roho inayotawala katika eneo hili ni roho ya dini. Tuliangalia kule nyuma. Lakini tunahitaji badala ya roho hii inayotawala katika eneo hili, ambalo ni eneo adui anayetawala ni roho ya dini au Mperizi, tuweze Mungu sasa aweze kutawala. Na wakati tunapitia maeneo haya tuliona nani anaweza akatawala katika eneo hili. Biblia inasema Mungu ni roho, na wote wamwabuduo halisi humwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo anayeweza kutawala katika eneo hili ni Roho Mtakatifu. Kama tutamwacha Roho Mtakatifu, ndiye awe anaongoza imani, ndiye awe anaongoza dini, ndiye anayeweza kuongoza ukiroho, basi tutatawala katika maeneo hayo yote yote ambayo tumeyatazama, lakini zaidi katika eneo la dini pia.
Mtume Yohana na mitume wengine Petro na Paulo wanakumbusha mahala kwa habari ya kuzitambua roho zidanganyazo na kumtambua adui na kumtambua na kuzitambua kitu ambacho kimeitwa kibibilia malaika wa nuru. Anasema kila roho ambayo haikiri ya kwamba Yesu ni Kristo, roho hiyo haitokani na Mungu. Kila roho ambayo haitambui ya kwamba Yesu ni Kristo, roho hiyo haitokani na Mungu. Kila jambo linalofanywa na wanadamu, anasema zipimeni roho kama roho hiyo yatokana na Mungu au la. Tufanye huduma, tufanye jambo lolote, lazima tuangalie nyuma ya roho itendayo kazi, nyuma ya hicho kitu, kiwe kitu chochote cha kiimani au nje ya imani. Kitu gani kinatenda kazi nyuma ya hicho kitu? Yawe maeneo yale mengine yote tuliyoyatafakari, media, serikali, elimu, uchumi, sanaa. Ni roho gani itendayo kazi nyuma ya jambo hilo? Kama hiyo roho itendayo kazi haitokani na Kristo, jambo hilo halitokani na Kristo, na bila shaka ni la adui. Tunaendelea siku ya leo baada ya utangulizi huu kutafakari kwa habari ya kanisa la Sardis. Kanisa la Sardis. Jana tulikumbushana kwamba Sardis tafsiri yake ni katika Kiingereza ni neno hili la Kiyunani, lakini tafsiri yake katika Kiingereza ni those who escaped, those escaped au those who escaped. Na tulisema jana kwamba hapa tunaongelea swala la muundo wa kitaasisi, yani watu katika taasisi ambao waliweza kuchurupuka au kunusurika au kupenya na kupona katika hatari. Watu walionusurika, watu waliochurupuka au watu walioweza kupenya na kupona katika hatari. Those who escaped. Ni nani hawa walioweza kunusurika au kuchurupuka au walioweza kupona na kupenya na kupona katika hatari? Watu hawa sawasawa na jina Sardis, those who escaped, tunaowaongelea sio watu wa imani katika Kristo. Zingatia hilo. Those who escaped, hao walionusurika, watu waliochurupuka, watu walioweza kupenya na kupona katika hatari. Hatuongelei wa Kristo, tunaongelea watu walionusurika, watu waliochurupuka, watu waliopenya na kupona hatari ya mchakato wa uchunguzi au mahojiano, the Inquisition ya Kanisa Katoliki. Tunaongelea watu walionusurika, watu waliochurupuka, watu waliopenya na kupona hatari ya uchunguzi au mahojiano, the Inquisition ya Kanisa Katoliki. Lakini jana tulikumbushana kwamba mbali ya hawa walionusurika, waliopona, walioweza kupenya, waliokuwa wakitafutwa na Kanisa Katoliki katika miaka ile ya kuanzia 1300 na kuendelea mpaka 1800, Kanisa Katoliki lilianza mchakato wa Inquisition. Kwa lugha ya Kiswahili au lugha ya mtaani tunaweza tukasema walianza mchakato wa kutafuta mchawi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Huu ulikuwa ni mchakato wa kutafuta mchawi. Kule tulikotoka vijijini kwetu na kadhalika na kadhalika, mazoezi ya kutafuta wachawi huwa yanafanyika. Wanakuja waganga wa kienyeji, wataitwa wana kijiji, utaambiwa shika hiki au kunywa hiki, na kama kikitokea 1 2 3 tunakujua wewe ndiye mchawi unayesumbua watu humu kijijini. Sasa hawa ni wachawi wanaotafuta wachawi wenzao.
Lakini kanisa Katoliki katika miaka hiyo likijua ya kwamba kuna vyama vya siri, likijua kwamba kuna watu walioingia kanisani, wakaanzisha mchakato. Tulitafakari na kuona kwamba kilichokuwa kinafanywa na kanisa Katoliki kilikuwa sahihi, kwamba wametambua kwamba kumbe katikati yetu hakuko sawa. Kumbuka moja ya jumbe za Yesu katika moja ya makanisa tuliyokwisha kuyatafakari, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Sehemu nyingine anasema wako huko wa Nikolao, wako huko wanaoabudu hiki, wako huko wanaofanya hiki. Kwa hiyo kanisa Katoliki kwa kujua hiki likaanzisha mchakato wa kutafuta mchawi, mchakato wa the Inquisition. Sasa kuna watu wakaweza kupenyeza. Jana tukasema au juzi kwamba Freemason wa Ufaransa na Roma wakakimbia wakaja Scotland. Baadaye watu hawa hawa wakapenya kuingia katika ufalme wa Uingereza baada ya Elizabeth wa kwanza kumchagua mfalme James wa nne ili awe mfalme James wa kwanza kule England. Kwa hiyo wamepona au wamekimbia hatari ya kutafutwa na kuuawa. Tulijadili, rudi kwenye mafundisho haya kwenye YouTube, kwamba mwanzoni walitumika maskofu kuendesha mchakato wa Inquisition, lakini baadaye kanisa Katoliki liliunda majopo ya majaji ambao waliendesha kesi kama mahakama, na waliodhihirika wengine waliuawa, wengine walitolewa katika imani ya kanisa, walikuwa excommunicated au waliuawa, walikuwa executed. Kwa hiyo baadhi ya makundi haya ya Freemason duniani kote kuliko kuwa kunaendelea na Inquisition waliweza kutoroka. Ndio hawa walionusurika, ndio hawa waliochurupuka, ndio hawa walioweza kuponya. Ndio maana ya jina Sardis, those who escaped. Huko walikokwenda wakawa wamekaa kimalengo na kimkakati sana, na kwa hiyo kila Mungu alipokuwa anataka kuleta jambo jipya waliweza kujipenyeza wakajiingiza tena. Kwa hiyo tumeona Reformation, kusudi na mpango wa kiungu wa kufanya matengenezo ndani ya kanisa, wao wakajiingiza na wakauteka mpango ule ukawa ni mpango wa uasi au kama kuasi ama kujitenga. Kujitenga sio shida. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kujitenga sio shida, separation sio shida. Biblia inatueleza habari ya jinsi ambavyo Mtume Paulo walifika mahala wakakubaliana kuto kukubaliana na Mtume Petro na mitume wengine kwamba mimi nimetumwa kwenda kwa mataifa, nyinyi mmetumwa kupeleka injili kwa Wayahudi. Wote tumetumwa kupeleka injili, lakini tumetumwa kupeleka injili kwa nani? Petro, umepewa injili ya Wayahudi, nimepewa injili ya mataifa. Injili ya mataifa ni tofauti na injili ya Wayahudi. Kama unakumbuka, kuna wakati Petro na Mtume Paulo walikosana. Mtume Paulo anasema alimkabili Petro ana kwa ana au uso kwa uso, akamkemea kwa sababu ya unafiki, kwa sababu hawa waliobeba injili ya Wayahudi au kwa Wayahudi walitaka mataifa wanaookoka wafuate mila na desturi za Kiyahudi, watahiriwe, wanyolewe, wawekwe, watengwe kwa muda wa kadhaa ili watakasike na ibada zile zote za kimwili, za utakaso wa kimwili ambazo ni ibada sawa sawa zilizokuwa katika Agano la Kale. Lakini katika Kristo Yesu utakaso ulikuja kwa damu na utakaso ulikuwa kwa neema. Lakini mitume hawa baadhi Wayahudi wamekulia huko, na Paulo mtume mwenyewe anasema amekulia huko, anasema mimi ni Farisayo wa Mafarisayo wa kabila la Benjamin, lakini akapewa neema na ufunuo wa kujua kwamba injili ya mataifa Inahitaji mtazamo na mwelekeo tofauti. Katika kujadili, wote wakafika wakaona ukweli. Akasema tukapeana mkono wa shirika ili mimi niende kwa mataifa na wao waende kwa Wayahudi au kwa Israeli. Hakuna shida katika kutengana, separation, kwa habari ya ministry au kanisa, lakini kuna shida katika kuondoka kwa kugombana au kunakotokana na kugombana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaongelea kuondoka kunakotokana na kugombana au matengano yanayozalishwa na magomvi. Mtume Yakobo anauliza, vita yatoka wapi? Si katika tamaa zenu wenyewe. Sasa matengano ambayo strife inayotokana na matengano ya mimi nataka hiki, mimi nataka hiki, na hiki tunachotaka na anachotaka wala sio cha Mungu, ni cha wanadamu. Mnakumbuka pia wakati fulani watu wakataka kumwingiza Paulo na Barnaba na wengine aliokuwa akiambatana nao. Wengine anasema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Sila. Paulo akalikemea jambo hilo, akasema Paulo ni nani? Sila ni nani? Je, kazi hii yote si ya Kristo? Je, sisi wote si watenda kazi? Paulo ni nani? Sila ni nani? Aliyepanda ni Mungu na anayekuza ni Mungu mwenyewe. Sisi tu watenda kazi tu katika shamba lake. Kwa hiyo kama tukijua hiki, tutatengana. We will separate from ministries, from churches bila shida. Utaondoka kwa kuaga, utaondoka kwa kuwekewa mikono, utaondoka kwa kubarikiwa. Bwana asifiwe. Wako vijana wanaofanya huduma zao, watoto waliolelewa na kukuzwa na kanisa na chaplains, na wakaja wakawaona wachungaji na wakapata kibali na wakaambiwa nendeni mkaifanye kazi ya Bwana. Hakuna shida katika hilo. Lakini shida katika Protestantism ni namna watu walivyoachana, lakini namna na jinsi ambavyo waliambatana na watu wengine wanaopingana na walioachana nao. Haleluya. Wafalme, wanasiasa, jeshi, vyama vya siri, Freemasons. Tunapoendelea kulitazama jambo hili, naomba tusogee mbele tuone kile ambacho tunahitaji kuona au tunahitaji kukitafakari, jinsi ambavyo Mungu anataka leo tutafakari kama kanisa. Mungu anataka leo tutafakari ni namna gani au jinsi gani tunaweza au tutapaswa kutembea katika njia zake. Tafuta eneo kidogo. Tunaona katika kanisa la Sardi, katika kanisa la Sardi kulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo tunahitaji kuyatafakari. Na katika kitu ambacho natamani tukitazame leo ni madhara ya kuacha haya masalia au kuwaacha hawa waliokimbia au waliotoroka. Madhara ya kuacha hawa waliokimbia au kuacha hawa waliotoroka miongoni mwetu. Bwana asifiwe. Mungu alipowapa wana Israeli nchi ile ya ahadi, aliwapa na maelekezo, Na maelekezo haya yako katika kitabu cha Hesabu, lakini tunayapata pia katika kitabu cha Yoshua. Eneo hili nimeliita madhara ya kuyaacha haya watu walionusurika au kunusuru na kuacha watu katikati yenu. Kitabu cha Hesabu sura ya 33. Kitabu cha Hesabu sura ya 33 kuanzia mstari wa 51. Hesabu 33 kuanzia mstari wa 51 tutasoma mpaka 56. Nena na wana wa Israeli. Huyu ni Mungu. Tuanzie mstari wa 50. Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare ya Moabu, karibu na Yordan, hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Yordan na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu, na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi muimiliki. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura, kama jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka mtawapa kama kupunguka kwao. Mahali pote kura itakapomwangukia mtu yoyote, mahali hapo ni pake, mtairithi kama kabila za baba zenu. Mstari wa 55 mpaka 56. Kumbuka mstari niliyosoma au mistari niliyosoma ndio mistari inayotuongoza katika kauli mbiu yetu ya mwaka huu. Sasa mstari wa 55. Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakao wasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa. Kisha itakuwa kama nilivyoazimia kuwatenda wao, ndivyo nitakavyowatenda ninyi. Kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao mtakao wasaza watakuwa kama sindano machoni penu mwenu na kama miba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa. Haleluya, Bwana asifiwe. Reformation au mchakato wa mageuzi ambao tumesema it was a divine plan of God. Kazi yake ilikuwa ni kutekeleza mstari wa 55, kuwafukuza wenyeji wa nchi, kufukuza au kuziondoa secret societies zilizoweza kujipenyeza ndani ya kanisa. Lakini Mungu anatahadharisha, mkishindwa kuwafukuza watakuwa miba tena na kama sindano. Na anasema vile ambavyo nilitaka niwatende ninyi, niwatende wao, ndivyo nitakavyowatenda ninyi. Kumbuka kile kitu ambacho Mungu anakisema kwenye sura hii ya 3 ya Ufunuo. Anasema kama hamtatubu na kugeuka, kama hamtatubu na kugeuka. Ni hiki ambacho anakisema hapa. Lakini katika kitabu cha Yoshua sura ya 23 mstari wa 13 anasema, jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hatawafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mjeledi mbavuni mwenu na miiba machoni mwenu, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi hii njema ambayo Bwana Mungu wenu awapa ninyi. Juzi na jana Tulitafakari jinsi ambavyo shetani anainterfere, anaingilia, anajiingiza wakati wa mchakato wa utungo, wakati wa mchakato wa kuzaliwa na wakati wa mchakato wa makuzi ya chochote kile, akiwamo mwanadamu. Wakati wa mchakato wa kuzaliwa, wakati wa mchakato wa utungo, wakati wa mchakato wa makuzi wa kitu chochote. Kumbuka, Mungu ana conceive idea, anatengeneza utungo kabla ya mimba kutungwa. Yaani anaanza na mawazo ya utungo kabla hata mimba yenyewe haijatungwa. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza, Biblia inasema neno la Bwana kuanzia mstari wa 4. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, turuke pale mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Huo ni mstari wa 10. Kazi umisheni wa Yeremia. Kazi umisheni wa Yeremia, mstari wa 10. Lakini mstari wa 4 na wa 5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo, yani mimba haijatungwa. It was a conceived idea of God. Ndio maana Biblia inasema tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo wakati wa kuwekwa misingi ya ulimwengu, mambo ambayo pengine yanatokea mwaka 2025, Mungu alikwisha kuwa na mawazo yake. Tunasema Mungu anajua yote yaliyopita, yaliyopo na yajayo. God is omniscient. Sasa katika hili, shetani naye yeye hana sifa kama ya Mungu ya kujua yote, lakini ana sifa au ana uwezo wa kutabiri, wa kupredict kupitia roho za utabiri au za utambuzi, lakini kupitia ufahamu wake alio nao kuhusu historia ya mwanadamu. Kumbuka, shetani alikuwapo kabla ya kuumbwa mwanadamu. Na ndio maana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tunamkuta shetani akitambulishwa kama nyoka, lakini hakuna sehemu yoyote katika sura ya kwanza na ya pili ametajwa akiumbwa, kwa sababu alikwisha kuwapo. Shetani aliumbwa lini? Isaya sura ya 14, Ezekieli sura ya 28, ndio unaona uumbaji wa shetani ulikuwako huko kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu, sio ndani ya zile siku 6 za uumbaji. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani alikuwapo akijua ya kwamba sasa inazaliwa kitu kipya, inazaliwa race nyingine ya mwanadamu, inazaliwa uzao au kizazi kingine cha mwanadamu ambacho leo kina miaka 6,000 na kitu hivi tangu kuumbwa Adam. Shetani alikuwa Adam Eden. Wakati Mungu anamuumba Edeni anachungulia, wakati amekwisha kumuumba anachungulia, wakati amekwisha kumkabidhi nchi anatembea na huko na huko, anaipa miti na wanyama na wadudu na ndege majina, anamfuatilia. Lakini wakati huo Adamu yuko peke yake. Biblia inasema Mungu akaona Adamu yuko na upweke, akamfanyia msaidizi baadaye kwa kumletea usingizi. Akaona aha, kuna mtu sasa mwingine. Ukienda Mtume Paulo anatuambia Adamu hakudanganywa, bali Hawa alidanganywa kabisa.
Adamu hakudanganywa, lakini Hawa alidanganywa kabisa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua hapa ni changamoto hapa, tunaweza tukaanza kubishana, lakini hivi ndivyo Biblia inavyoandika. Adamu hakudanganywa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Sio maneno yangu, ni Biblia. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Kwa maneno mengine, Adamu alikuwa hadanganyiki. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wala Adamu hakula tunda kwa kudanganyika. Adamu alikula tunda akiwa na utashi kamili, akiwa anajua anachokifanya, lakini akaendelea kuchagua kufanya anachokifanya. Ndio maana maneno ya Mungu anamwambia, kwa kuwa umeamua kumsikiliza mkeo. Halo. Kwa kuwa uliamua kumsikiliza mkeo. Adamu aliamua tu kumsikiliza mkewe. Kama ambavyo Samson baada ya mashutumu na malawama na kadhalika kutoka kwa Delila akaamua kutoa siri ya nguvu zake. Ni udhaifu tu ambao wanaume wanao kwa wanawake. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachotaka kusema ni hiki, ya kwamba ni pale ambapo shetani akaona sasa yupo wa kudanganywa. Kuna wakati kulikuwa na kampeni kwenye televisheni, kwenye redio, sidanganyiki, kampeni ya mabinti kuzuia kudanganywa na kupata mimba za utotoni wakiwa katika masomo, wakasema sidanganyiki. Shetani akaona sasa yuko anayedanganyika, kulingana na Timotheo wa kwanza 2:14, akamfuata akamdanganya, ambapo Adam alijua with all the consciousness, na alikuwa soba, yani hakuwa amelewa, amevuta bangi, amelala, yuko sawa sawa, akaamua kwa hiari yake kumsikiliza Hawa. Ndio maana ndicho anachokisema Mungu. Soma vizuri sura ya 3 mstari wa sura ya 3 Mwanzo. Ni baada ya hapa kanisa sasa linakuja kuingia katika kile ambacho kimetuweka tuwe hivyo leo. Kwa kuwa shetani anaingilia mchakato wa kuzaliwa, shetani aliingia katika mchakato wa matengenezo, reformation, akaugeuza kuwa kama uasi, Protestantism. Hello. Na amefanya hivi katika maeneo mengi. Tunapomaliza nakupa mifano michache. Shetani amefanya hivyo wakati ambapo Mungu ameleta mchakato wa matengenezo katika kanisa, shetani akaingia akaugeuza kuwa ni mchakato wa uasi, kwa kuwa watu wake wakaungana na watu wengine ambao hawakuwa wamepewa hilo kusudi la kufanya matengenezo. Hatari ya kuacha watu ambao Mungu amesema wateketeze. Halo. Kanisa, tumeacha watu ambao Mungu anasema waondoe. Kanisa, tumeacha mambo ambayo Mungu anasema yaondoeni. Kuna mahala Mungu anaagiza tokeni katikati yao mkajitenge nao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Anasema hivyo kwenye Agano la Kale, lakini anarudia maneno hayo Mtume Petro. Mungu atujalie na kutusaidia kuona kwamba Hakuna namna ambavyo kanisa linaweza likaenda ipasavyo na sawa sawa bila kuwa bold, bila kuwa imara, bila kuwa na ujasiri wa kuchukua hatua madhubuti za kudhibiti, za kujitenga na wengine kuwatoa katika kanisa. Shida moja, tumeingiza humanism ambao ni moja ya roho tumezitaja kwenye yale mataifa saba ndani ya dini au imani au spirituality. Tumeingiza humanism, ustaarabu, ideolojia ya haki na haki ya kuvaa ninavyopenda nikija kanisani. Nina haki ya kulea watoto wangu ninavyopenda. Nina haki ya, nina haki ya, nina haki ya ndani ya nyumba ya Mungu. Tumshukuru Mungu.